Namna ambavyo anapokea mali, anaondoka na namna ambavyo anafika kwenye final third ya mpinzani kwa haraka sana. Angalia rebound karibia mbili. Rebound ya Soa wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Rebound ya Neo Maema wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Maana yake ni kwamba ana sprint kwa haraka sana, yaani yuko mbele ya wakati, mbele mbele yao Morris Abraham. Na akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza atakuja kuwa mchezaji tishio sana. Mimi niseme tu namuona Morris Abraham for Ballon d'Or.
Morris Abraham
Ballon d'Or.
Kwa mashindano
Eh?
kwa tuzo
Msimu unaokuja, msimu huu tunaoanza huu, namuona kabisa anakwenda kunyang'anyana na Ousmane Dembele.
Kwa pira biriani lilopigwa leo, tutarajie kuona wazawa sasa wakichukua timu moja kwa moja, ama kuna kocha mwingine wa kigeni kutoka nje?
Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na tupo ukingoni kabisa. Very soon, baada ya mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Gaborone United, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema mwelekeo wetu ni upi kwenye bench la ufundi. Na kwenye kutafuta kocha tunakotafuta hatuangalii kabila la mtu. Kama wewe ni kocha mzuri mwenye viwango vinavyotakiwa na Simba, tuna imani na wewe na ubora wako, Simba tutakuajiri, haijalishi umetokea wapi. Kwa wewe kama una kocha, mwambie alete maombi yake, tuje tuyapitie, tukiridhika naye tunampa kazi Simba Sports Club. Tunachokiangalia ni ubora wa mtu, kwa sababu Simba yetu inahitaji mafanikio makubwa, hivyo lazima tupate kocha mkubwa.
Na miongoni mwa makocha hawa Gamondi pia ni miongoni mwa majina ambayo yapo pale Simba.
Gamondi ni mwajiriwa wa Singida Black Stars, nisingependa kumzungumzia mwajiriwa wa timu nyingine, lakini nachoweza kusema ni kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutafuta kocha bora. Kwa hiyo akiwa bora yoyote yule, Simba tutafanya mazungumzo naye ili aje kuinoa klabu yetu. Mmeridhika?
Nimeridhika.
Niko huru kuondoka.
Safari.
Basi kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona kwamba kidogo umepoa, sio ule mpira ambao tumezoea wana Simba na wacheza na kufurahia siku zote.
Kwa sababu mimi kwa kama hata ukiangalia kwao, lakini wafunga kwa unaona bwana. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa, je, ukija hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sisi kama mashabiki tuwatie nguvu wachezaji wetu. Tusianze kusema bwana sisi no, sisi ndio watu wa kwanza kwa kuwatia nguvu wachezaji wetu. Kwa Jumapili tunashinda. Yes, kwa hiyo Gaboni wao tuliwafunga kwao, na inavyosemekana kwamba wale wana mechi zote walicheza mechi zote hawakufungwa. Simba ndio imewafunga mechi 8.
Mechi 8 mfululizo, 8 mfululizo hawakufungwa.
Yes, sisi ndio tumewafunga. Sio, unanielewa? Wakija huku sasa, ndio ile ubaya ubwela into practical inakuwa applied.
Inaitwa?
Ubaya ubwela into practical.
Nimekuelewa.
Hicho cha ndani, kitu cha ndani kabisa hicho.
Cha
Kodi hizo unapewa.
Yeah. Yes, kwa hiyo Jumapili Gabon tutawafunga. Na imani na timu yangu.
Kibaya zaidi kwamba hautokuwepo uwanjani.
Yeah, sisi ndio ndio nani bwana, masharti bwana, ndio tulisumbua kidogo Mashabiki tulifanya vurugu. Kwa hiyo tuangalie tukiwa nyumbani, ila viongozi wa Simba tuambie bwana tuangalie mpira wapi. Kama fanya pale Mwembe nyuma mwiko pale, watu tuambie tukae hapa tu enjoy, watu kwa utaratibu huo tutafurahi.
Sawa.
Majumbani wengine tuna hela kingamuzi, tujalipia kingamuzi, tutaangalia Mwembe nyuma mwiko pale safi. Kwa hiyo pale pale hatutoki.
Pale pale kwao tunawakuta.
Yes, kwa hiyo tunategemea Jumapili tutashinda.
Ni mchezaji gani ambaye unamtabiria kwamba anaweza kang'ara zaidi katika mchezo huu?
Kwanza nilisikia kwamba wanasema kwamba yule Fadlu ameondoka, ataondoka na baadhi ya wachezaji. Hivi ni nani anasema hivyo? Hivi anasema huyo Hussein ataondoka, mimi Hussein ataondoka. Kajiuliza Kiingereza Kiswahili sasa hivi. Unajua Hussein anajua kusema maziwa fresh yamechacha yamekuwa mtindi. Anajua hiyo sentence.
Anaelewa hiyo,
Maziwa yamekuwa mtindi. Sasa jamani, huyu anaanza kujifunza Kiswahili. Tunasema kwamba huyu anaondoka. Mbona bado Kiswahili anakijua vizuri? Yani mtindi anayejua vizuri Hussein.
anakielewa huyu. Anaielewa hiyo. Na inakwenda kuchacha naiona.
Mtindi. Kwa hivyo hivi, kwa hiyo tunaomba tu kwamba hao nyuma mwiko waache kelele, wasidisturb. Wakasema oh, Simba haina kocha. Sasa Fadlu ni mpishi. Siko pale.
Sasa kacheza mpira mzuri tu.
Sana tu.
Labda Fadu ni mpishi, au Fadu ni mpishi yule. Au kuna sinia la wali nimeweka pale.
Tunamzungumzia.
Labda tuseme alikuwa anapika nini, labda tuwaulize.
Labda tuwaulize labda hatuna kocha Fadu ni mpishi.
Huenda alikuwa anapika nini yule.
Kuna kauli moja alikuwa amesema msemaji wenu jana kwamba Simba wana kocha sio mzungu. Unafikiri alimaanisha nini hapa?
Sasa ningemuuliza yeye amalizie.
Hiyo kodi
Hiyo kodi iko pale kwenye ana gari yake
Hiyo ni kodi umepewa.
usimtafunie kila kitu.
Prado TX. Ile pale muulizeni semaji lenyewe.
Amerudia hapo.
Prado TX, Prado kaka usinizalishe. Kwa hiyo sisi kama kwa sababu watu washazoea kwamba sisi makocha lazima wawe mzungu, labda pengine wamekalili, lakini kasimama Matola pale tumepata magoli matatu.
Semaji la kafu kweli. Wamekariri.
Na nimemshuhudia kwa macho yangu Matola alikuwa anasema kuanzia mwanzo mwisho.
Na pointi 3.
Yule bwana baba ana nguvu yule.
Bana.
Kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza kasimama. Kipindi cha pili
Pasu. Hapa akwa.
wampe tu hata timu kocha tu tutampokea.
Mashallah tumuombe.
Sisi mashabiki viongozi wakisema tunaelekea kulia, yaani kama nyimbo ya Singeli tunaelekea kulia, tunaenda kulia kulia.
Umo umo.
Huko
Mule mule mule.
hatuangalii mule mule. Kwa hiyo watuambie bwana kocha ni Matola ndo kocha mkuu sawa.
Ni nani? Kule kule tunadunda naye.
Morocco kocha mkuu sawa.
Tunaimba naye.
Anakuja wiki ijayo kocha mpya sawa.
Huyo huyo.
Tusianze kusema tuanze, unajua kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuwa wao ndo wanapangia viongozi sasa vya kufanya. Umeshachunguza nini?
Naielewa, nishaiona hiyo.
Waache hiyo tabia, tuachie viongozi wafanye wao wanaojua wao.
Wafanye kazi yao.
Tuachie viongozi.
Mzamiru Yassin ameanza kikosi cha kwanza leo.
Wewe kumbe upo. Wewe unayepiga picha kanisani usiwe kuwa tuendelee. Mpaka anapiga kanisani. Naomba ndugu yangu hapo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kabisa. Haleluya.
Barikiwa, barikiwa.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mapepo yanatoka jamani, mapepo.
Haleluya.
Naomba ndugu yangu uliza.
Kuna yule cha mwa Marijende makini ndani ya
Sawa. Mzamiru ana experience kubwa sana kwenye hii michezo haswa ligi zetu za ndani. Na amecheza mpira mzuri kwa kweli.
Kama kawaida.
Ameua. Amefanya mpira yani kwa sababu na kwa kumwangalia Mzamiru anaweza akawa na hisi umri wake, nyinyi wote ni wadogo kwake.
Hakuna hapa sioni.
Kwa hiyo ukiona ni jinsi gani sasa ana uwezo mkubwa sana mpaka umri wake anapambana.
Hapa sioni.
Kwa hiyo amecheza mpira mzuri sana Mzamiru. Kwa kweli yani huo tumpe heshima yake.
Heshima, saruti kubwa.
Kacheza mpira mzuri my brother. Baba Loko kacheza vizuri.
Kuna yule kijana alikuwa anaitwa Eli Mkono wa Fountain Gate, kawasumbua sana
Hajatusumbua.
Kajisumbua mwenyewe
Kajisumbua mwenyewe, hajatusumbua. Kwanza sisi tulikuwa tunaanza kuonea huruma. Nikamwona Mpanzu akasema no.
kabisa. Sasa hiyo ndio point.
Hii ni mpira, huu ni mpira.
Football.
Akaanza kupiga mikasi mbele pale. Bwana watoto wakamia kule. Wakamwacha Soa mwenyewe. I say bwana leo mpira leo ni hatari.
Tali.
Mimi ninavyoona hii ligi hii tunachukua kombe. Kombe tunachukua.
Tumeshabeba.
Tumeshabeba.
Tusubirie tu
kwa mchezo
Tumeshabeba.
Pamoja na
protocol za kupewa kombe.
mmoja semaje,
kwamba hatujajua hata kocha atakuwa ni nani, kocha ambaye
Kwa mchezo mmoja. Sasa ndio uone sasa, na hapo sasa tumeonea huruma, hatujaingiza ile, hatujafanya sababu nyingi. Hii tufanane nao maskini. Tu yaani daraja ni mtu mlevi, unabidi unaenda hivyo kilevi levi. Hivi uwezo unaenda kwa sisi tumecheza mpira ambao kulingana na jinsi wao walivyo.
Unachechemea chechemea.
kwa wachezaji.
Siuze nini si mpira.
Yaani
Sisi
Hatujahusika sisi.
na mwaka jana hivyo wanafunzi
hatujahusika. Kila siku ni wao wao. Watu wengi hata wachezaji hata watatu tunatandika.
kwanza si wamecheza 11, kwani
Natandika.
11 wamecheza.
wamecheza 11 na sabu
Yes.
Alafu
wamefanya.
Wewe
kingine anacheza ligi kuu Tanzania bara.
ligi kuu. Maana sasa
Sio championship, sio ligi daraja.
Sio daraja ya pili.
wachukua wanafunzi wao wachezeshe mpira.
Eleweni hiyo.
Yes. Yeah. Mpira mzuri kweli. Mpira ametisha. Kweli. Hawa amefanya kazi nzuri kubwa sana kwa kweli na amepambana. Kuna muda nikaona Ahoua ni huyu au Soa ni walikuwa wanachanganya hawa watu. Wote wana rangi fulani hivi. Huyo Ahoua na Soa ni kwa lakini nachopenda sasa hivi si na fulani hivi yaani waanza kujuana vizuri. Kwa hiyo Ahoua, Soa na Rushine mimi binafsi leo wamenifurahisha.
Kitu kimoja. Mashallah.
Wamenifurahisha ndugu zangu. Nimeenjoy siku ya leo bwana. Yes. Alafu nilikuwa si kwamba Rushine anaweza ka forward. Mpanzu akawa kafunga. Sasa si ndo kazi.
Afu Mpanzu anacheza.
Maendeleza ni hatari. Ndio bado mbona hawa bado Ndo bado na sasa hivi anza kubadilisha minyoo. Ah, nakwambia hivi, Juma hivi ni hapa eh? Yes, sasa hivyo turuhusiwi.
Wao ni watu
Wamekuwa timu yetu ni wachache wasisingizie.
Za nusu
Eti. So, na sababu unajua wamefanya sabu.
na sababu imefanyika pale.
Wamefanya sabu ndugu zangu.
Za kutosha tena.
Wamefanya sabu. Wasiwezi kutetea huruma.
Anayebisha yuko wapi?
walisema elimu mpaka kutoka
Kitambi. Sita nimewasabia. Hapo kitambi kwa taarifa kwa kitambi ni baraka.
Ongezea.
Kitambi ni baraka.
Ongeza. Ile kusema amekuja na kitabu. Ile neno kaongea. Sisi na mimi nasema hivi, Ahoua sio MVP. Nimeongea tu.
Alafu kuna kitambi na nundu. Tofautishe kitambi na nundu. Oh, kuna kitambi na nundu. Nundu nalo mchezaji wao fulani yuko sasa hivi. Alikuwa dada yetu sasa hivi kana timu yako amekuwa na nundu sasa hivi.
Nundu.
Amekuwa na nundu sio kitambi.
Afu mtatofautisha.
Kata kitambi na nundu. Kitambi unaweza nundu unaweza kulikuna hivi. Baba wewe ukiingia vile baba kali yule anaingia. Inaingia tu.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.